Taarifa na kinachoendelea, kwa kuwa Tanzania na Kenya bado umoja ukiwa unaendelea kutawala ndani ya miaka mingi tokea enzi na enzi, ni kwamba Rais William Ruto ameweza kutakia nchi ya Tanzania kuweza kuingia katika uchaguzi mwema ambao pia unatarajia kuweza kufanyika pale Oktoba ndani ya mwaka 2025. Sasa kwa Rais William Ruto ameitakia kabisa amani ya kutosha kabisa nchi ya Tanzania ili mradi uchaguzi uweze kufanyika fair kabisa, free and fair election. Hivyo kwa umoja, ushirikiano na kama tulivyokuwa ndani ya Afrika Mashariki, basi pia Kenya wameweza kutoa pia nafasi na pongezi ya dhati kabisa kwa Rais Samia Suluhu Hassan, lakini pia kuweza kutakia pia vyama vyote pamoja pia na wale wagombea wote wa urais wa nchi ya Tanzania kuweza kuhakikisha kabisa kwamba uchaguzi unafanyika kuwa ni wa haki pamoja pia na uchaguzi wa amani. Kwa hiyo kwa Wakenya, ndugu zetu, jamaa zetu, marafiki zetu, wameweza kututakia amani ya kutosha kwa sisi wa Tanzania. Uchaguzi soon as possible, miezi kama miwili tu imebakia. Kikubwa ni pumzi na afya njema ambayo kila mmoja anatamani na anaamini kwamba anaweza akaipata na kuweza kufikia hiyo Oktoba kwa kipindi hichi cha uchaguzi ambacho nafikiri hapo ndo pana mtiti na mgombea ambaye hivi sasa muonekana pia kuweza kumpa challenge Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ni Mheshimiwa Luhaga Mpina, alikuwaga mbunge wa Kisesa, lakini sasa hivi ni mgombea urais kwa tiketi ya chama cha ACT Wazalendo. Mambo ni moto wa Kenya kama kawaida. Tunashukuru na tunaendelea kupokea kongole zenu ambazo zinatutakia pia uchaguzi mwema ndani ya mwaka huu Oktoba, ambapo nafikiri kila mmoja pia anatakiwa kupata nafasi ya kuweza kuiombea nchi yetu Tanzania kuweza kuwa na amani ya kutosha kama ilivyokuwa kwa miaka yote kipindi cha uchaguzi. Zaidi tukutane kwenye upande wa comment, na hii ni Hatuboi Media.